Ni skuli ya pili sasa, safari inayoendelea ya utoaji wa elimu kuhusu uelewa wa saratani ya matiti mara baada ya kutoka skuli ya wasichana Bembela na sasa ni Sunway Islamic School. Hapa tunajikita kwa utoaji wa elimu kuhusu uelewa wa saratani ya matiti, ambapo wanafunzi hawa waliomaliza kidato cha sita na sasa wakiendelea hatua kwa hatua kwa ajili ya kuwajengea uwezo wenzao juu ya uelewa kuhusu saratani ya matiti. Elimu inaendelea kutolewa.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio cancer. Lakini sometimes sio kama lazima uone lump mie nikiwa nafanya ile examination yangu ndo nijue kama mimi nina cancer. No. Utajikuta tu, mfano leo nimekaa nimevua nguo zangu niko chooni nakuta rashes katika matiti yangu. Usichukulie kawaida, hata kama unaogopa au unasema tu mfano hii imekuja tu mara moja kwa tatizo fulani, usibuni. Nenda hospitali ukatizame, kachekiwe, kutizame ni kitu gani. Kwa ukishaona rashes tu ujue kuna kitu. Kitu chingine unakuwa kama unapata uvimbe au unakuwa unatoka usaha katika mambo ya nipples. Nipples si unajua ni kitu gani? Si tunaziwa alafu kuna kitu chuja hii inaitwa nipple. Sometimes unaweza ukaja ukakuta unatoka uchafu, let's say damu, usaha, sawa? Kwa hii ndio nipple yetu. Sawa? Kwa hiyo usichukulie pia kawaida, uenda zako hospitali uende ukachekiwe uambiwe una tatizo gani. Sometimes katika hii nipple zetu baadhi tangu akizaliwa zinakuwa ziko ndani. Sawa? Lakini wengine just unakuwa unayo iko nje, baadhi ya muda unaikuta hafla iko ndani. Sawa? Usianze tu ukasema itakuwa mara moja tu itarudi. Nenda hospitali. Sometimes inakuwa nini? Cancer inaanza. Sawa? Kwa hiyo ndio hizo symptoms zake. Na pia hatuwezi tukasema cancer inasababishwa na kitu fulani. Hakuna kinacho mpaka sasa hivi duniani hakijajulikana kitu gani kinachosababisha mtu akapata cancer. Just sisi tunaweka tu risk factors kinachosababisha sisi tukapata nini? Cancer, ambayo mtu akiwa na kunywa yale mambo ya ulevi, smoking sana, sometimes nini? Inheritance. Mtu ana mzee wake au familia yake katika ukoo alipata na yeye alipozaliwa akapata. Sawa? Kitu kingine kinakuwa mambo ya obesity. Mtu ule uzito pia inakuja ikamsababishia akapata cancer. Hiyo cancer ya matiti. Na kitu chengine sisi tulipokuwa tunakuwa training, daktari wetu akawa anasema watu wengine wanaweka duniani kwa age. Wanasema age unaweza ukasema mzima mimi siwezi kupata. Mtu anatulia anasubiri tu yeye tena ikishafika utu uzima labda ndo aanze kufanya mambo ya examination ajikute na cancer. Kumbe tangu mwanzo alikuwa nayo na angefanya examination angewahi akaenda akatibika. Sawa? Kwa hiyo mie kazi yangu nilikuja kutoa tu haya mambo ya introduction kidogo, lakini sasa hivi nitampisha mwenzangu, yeye ndo atakuja kuexplain uzuri na kuonesheni hivyo vipi mtu atajipima mpaka akajijua kama ana cancer. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi nataka nikae hapa, nyote mnaniona? Huko mwisho unaniona? Mimi nataka nikae tu kidogo huku na huku. Naelezea hapa nyote mnaniona? Naelezea huku, naelezea huku. Wote mnafika. Haya. Kwa majina naitwa Amina Seif Habib, na mimi kama alivyoelezea mwenzangu ni intern. Sawa? Mimi nitawaelezea how mtu anafanya mwenyewe. Sina buje la aina yoyote, unashuka chini, unashuka chini kama tayari. Mshanifahamu mpaka hapo? Mimi kwa kawaida titi langu najiangalia mwenyewe, nabinya hizi nipples. Kwa kawaida hizi nipples hazitaki kutoka maji, damu, usaha au uchafu aina yoyote, hata malai, urojo hapa hautoki. Si tunajua sote? Kwa hiyo mwenyewe unakaa unajibinya, je, hapa sitoki kitu? Unless mtu awe ananyonyesha na atatoka nini? Maziwa. Kama hanyonyeshi maana yake hatoki uchafu aina yoyote. Wewe mfano unajibinya, mbona mimi natoka damu, maana yake utakuwa na tatizo gani? Pia utajiangalia after hizi hapa kuna kama duara.
Ushaiona? Manake mimi hapa itabidi nijiulize mimi kwa nini? Manake nitakuwa na nini? Saratani na aina zote zilizobaki tayari, lakini pia si kila uvimbe ni saratani. Tayari? Si kila wewe mwenyewe ukija tu mimi nina uvimbe nitakuwa mimi na saratani. Hapana, ukishakujiona una tatizo hilo maana yake unaenda kumuona daktari akuelezee, akutizame yeye na mengine afuate. Tayari? Pia natakiwa mfano nanyosha mikono yangu hivi mwenyewe, ndio mwenyewe ndio nimekaa tu, naenda hivi chini. Natakiwa nikienda hivi chini maana yake na huko najiangalia. Matiti yangu natakiwa aende wapi? Chini. Maana mimi nikifanya hivi najiangalia matiti yangu yanifuata aende wapi? Chini. Haya. Sasa hatua za kujiangalia utakujiangalia kwa hatua tatu. Moja ndio hiyo kuwa na kioo. Tayari? Nyingine ukijiona mimi leo najiangalia huku nimelala. Unalala mwenyewe kwenye kitanda chako, huu mkono wako kama kawaida unauweka huku. Tayari ndio mwenyewe unaanza kujipapasa kama mpaka kwenye kwapa, unashuka nao chini, unajiangalia, je, sina buje? Tayari nishakujiangalia huku, lakini mimi sina ziwa moja na maziwa mangapi? Nitaweka mkono wangu upande wa huku, najiangalia na upande wa huku. Mshanifahamu mpaka hapo? Ya tatu najiangalia ni kwa bafuni. Hapana, mwenyewe niko chooni. Niko chooni mwenyewe ndo nimekaa mwenyewe nimetulia, sasa subiri leo nitizame. Kwa hiyo mikono yangu lakini natakiwa yana nini? Mapovu. Tayari naweka povu langu lile zito najiwekea na mkono wangu huu naweka juu, naanza kufanya nini? Kujipapasa. Lakini mkono wangu uko na nini? Una mapovu. Tayari? Mshanifahamu mpaka hapo? Haya, pia mimi mfano leo nimekaa tu leo nitaka nijitizame. Sio kila siku mtu anatakiwa afanye nini? Ajitizame. Tayari? Ndio mtu anajitizama kwa muda gani? Mfano leo ndo nimaliza period. Nakaa siku 5, alafu ndipo najifanya nini? Najiangalia. Tayari mshanifahamu mpaka hapo? Ehe. Na yani mfano kwa nini nijiangalie after period? Kwa nini na ni limit? Kwa nini leo nisiamke tu nikajitizama? Kwa kawaida mtu before period unakuwa una normal, yani unafaa unaweza ukasema subiri leo nijiangalie. Yani before period utajiona kawaida unafanya nini? Una mabuje. Tayari? Lakini mabuje yale yale mfano ukakaa after period kama siku 5 ukajitizama hayako tena. Kwa sababu gani? Just inakuwa ni hormonal changes tu za kawaida. Tayari mshanifahamu mpaka hapo?
Sasa tuongeze kidogo. Tumesikia tunavyofikiria, je, tunatakiwa tupime, tujipime kila muda gani? Kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka mitatu, miaka mingapi? Kwa mwezi mara moja, au sio?
Ndio hapa amewaambia kuja.
Kwa mwezi mara moja, ambaye kuna wengine mbona hamjauliza swala? Mbona wengine hawapati period, au sio? Tunaomba swala tulisema kila mwezi anatakiwa baada ya period apate kuangalia. Je, swala tunaomba muulizwe, je, wale ambao hawapati period wanatakiwa nini, au sio? Naomba basi tuulize. Tuko pamoja
Sasa wajibu unajipima.
kuna swala wanatuuliza sisi, tunaomba tuulizwe.
Haya, naomba tuulize swali. Je, ambaye mtu hapati atafanya nini? Atakaa baada ya siku 5 na hapati, atajuaje leo sijapata?
Sasa tuulizeni sisi tujibu. Swala lishakuja sasa tujibu. Haya.
Yaani ukiona mfano mimi ndo sipati period, natakiwa niweke constant date. Yaani kwa mfano kila baada, yani tarehe, mfano tarehe leo 15, kila tarehe hiyo ya kila mwezi najiangalia, lakini kwa siku hiyo hiyo. Tayari
Tumesikia eh? Anatakiwa kama kwa wale walikuwa hawapati period, naye kila mwezi mara moja ana siku ile anakaa anajiangalia.
najiangalia.
Tulimsikia mwalimu akisomesha, sio kama pele ni kitu gani? Sio kama kipele ni kitu
Piga kati, achana na picha, piga kati, picha zilofanya nini?
au tumemsikia?
Zipo.
Vijana wamepokea vizuri elimu hiyo. Nasra akitokea Ardhi University anasema safari hii imewajenga matumaini makubwa kwa sababu wao walianza kama hawa wanafunzi ambao leo hii wanawapatia elimu, lakini baada ya kuona kwamba ina umuhimu wameichukua na kuipeleka kwa wenzao ili kuwafahamisha na wawe mabalozi wema kwa wenzao.
Majina naitwa Nasra Mnaro, nimetokea Ardhi, chuo cha Ardhi University Dar es Salaam. Tumekuja kwenye shule kadha wa kadha. Sasa ni trip yetu ya pili, ni safari yetu ya pili katika shule ya Sunway Secondary School kuja kuwatolea mafunzo kwa ajili ya saratani ya matiti, ambayo tunatoa elimu kwao ili waweze kwenda kufundisha na jamii nyingine ambayo inawazunguka huko mitaani, kwa watu ambao hawajapata chance ya kuja katika shule hii waweze kujifunza pia huko majumbani. Safari hii za kupita mashuleni tumebeba dhamira ya kwamba kwa pamoja tunaweza kutokomeza saratani ya matiti katika jamii zetu. Toa elimu kuhusu saratani ya matiti, na sisi tumejifunza ili kuja kuwafundisha vijana wenzetu kuhusu saratani ya matiti ili waweze kwenda kuwafundisha vijana wengine katika mitaa.
Si yeye tu, lakini Amina Sefu pia anazungumzia kuhusu namna walivyoipewa elimu hiyo kutoka kwa wataalamu wa saratani ya matiti hapa Zanzibar Outreach Program, na badala ya hapo wakaichukua nao kuipeleka kwa wanafunzi wenzao huko walikotoka. Lengo ni kuwawezesha nao kuwa kama wao, kufikisha elimu kwa wengine.
Kwa majina anaitwa Amina Seif Habib, ni intern kutoka ZOP. Leo hii tuko hapa katika skuli ya Sunway. Tumeanzisha programu yetu hii ya Teens for Teen kwa ajili ya kuwapa elimu wanafunzi ama ndugu zetu ama wa kidato cha 5 na cha 6. Tumeamua kuwapa elimu hii kwa sababu tunaona kama kansa kwa sasa yani ina spread, inaenea kwa kiwango kikubwa kabisa. Na ndio maana tukaamua kuanzisha mradi huu na sisi tukaamua kujiinvest katika hii. Sisi sio madaktari, ni just tumepewa tu elimu, tumekuwa trained na sisi ndio tukaamua tuwape elimu na wenzetu kwa sababu tunaamini tukiwapa wao imewafikia jamii na wengine na wengine na itasaidia kupunguza saratani kwa ujumla. Ni sisi vijana kwa vijana kwa sababu watu wengi wanaamini kama mimi kijana siwezi kupata saratani, na anaamini kama mtu mzima pekee ndo anaweza kupata saratani. Hali ya kuwa ukianza kujiangalia, mimi kama kijana nikianza kujiangalia kwa mara nilikuwa nayo toka nikiwa ni katika stage ndogo naweza kupata treatment nikapoa, lakini nilikuwa nikiipata kujijua nikiwa tayari mtu mzima, maana yake inakuwa too late kwangu mimi kupona. Na ndio maana tukaamua kuwapa elimu hii vijana kwa sababu wao wakijiangalia, wakijijua, au pia akimpa mzazi wake nyumbani inakuwa rahisi kuona. Hii program yetu leo ni skuli ya pili na uitikio tunauona ni mkubwa. Wanafunzi wametupokea vizuri, wanatuuliza maswali, wanafanywa screening, wametupokea vizuri. Acha elimu hii inawaambia kwamba sisi tumekuja skuli yao kwa sababu tumeona tukiwapa wao na wao wataweza kuwafikisha yani vijana wenzao majumbani kwao, mtaani, wakienda chuoni, wakienda wapi, na ndio maana tukaamua kuwapa wao shuleni.
Na baada ya kuwasikia vijana hawa, wanafunzi nao wakapata nafasi ya kuzungumzia faraja na furaha kutoka kwa wenzao waliowafika kwa ajili ya kuwapatia elimu, namna ilivyowafariji na kuunga nguvu katika suala la upimaji na kujichunguza wenyewe.
Kwa majina naitwa Hairat Haji, natokea skuli ya Sunway Islamic School. Tumejifunza kwanza, tumeelewa vitu mbalimbali. Kama mfano utapokuta na hiyo saratani ujikinge vipi, ufanye kitu fulani ili uweze kujifanya. Ile kitu chochote tunasikia tu kama kuna saratani, hatujui hata inavyojikinga, lakini sasa hivi tushapata uhakika jinsi ya kujikinga. Ili kwanza tutawajulisha na wenzetu walikuwa hawajui, tutawapa mafunzo yote na inavyotakiwa mtu kujikinga. Hata huko majumbani wengine sio hawajui, tutafahamisha jinsi ya kujikinga.
Natokea Amani, nasoma skuli ya Sunway Islamic School. Siku ya leo mimi nina furaha sana kwa sababu somo tulilolipata wengine naamini hawajaweza kulipata hili somo.
Hili somo limetufunza mengi kupitia challenge ambazo tunaweza kuwa katika mwili wetu. Maybe mie ninalo, wengine hawana, au wengine wanalo, mie sina. Hili somo limetufunza mambo mbalimbali ambayo tunapitia hizi katika section za mwili wetu ili tujue jinsi gani ya kuweza kujikinga na hii saratani ya nini? Ya matiti. Hamna. Hapo awali nilikuwa sielewi chochote kuhusiana na saratani ya matiti, lakini badala ya siku ya leo kuja waliokuwa walobebea kusomea hii saratani ya matiti, kutupa elimu hii ya saratani ya matiti, nimepata mafaida mbalimbali kupitia elimu iliyotupa. Mimi naambia wanafunzi wenzangu, baada ya kupitia elimu hii ni muhimu kuifanyia kazi hii elimu iliyotupa na alafu kuitolea ushauri kwa wenzetu ambao hawajapata hii elimu.
Alaikum. Kwa jina naitwa Mnawar Suleiman Chande, natokea kwa Mchina Mwanzo. Tumefurahi sana leo kupata walimu wa kutuelezea kuhusu saratani. Kiufupi ilikuwa hatujui kuhusiana na saratani. Leo tumepata elimu kuhusiana na saratani, tutaifanyia kazi mashuleni waliokuwa hawajaja leo, majumbani kwetu pamoja na mitaani kwetu. Tunawashukuru sana kwa kutupa hii elimu. Asanteni na tunawakaribisha tena katika shule yetu.
Mwisho, mwalimu anatoa shukurani kwa Zanzibar Outreach Program kwa hidaya kubwa walioipeleka kupitia wanafunzi hawa waliomaliza kidato cha sita na wengine wakiwa chuo kikuu kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu kufika skulini kwao. Lengo ni kuwafahamisha njia bora na njema za kufuatilia afya yao, lakini pia kujichunguza saratani ya matiti. Lengo ni kuielimisha jamii kupitia wanafunzi hao na walimu waliofikiwa siku ya leo hapa Sunway Islamic School iliyopo Mbweni Matrekta.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Madam Zaina Muhamadi, ni mwalimu wa Sunway Islamic School. Shukrani za dhati nazitoa kwa ZOP kuja skuli yetu kutoa elimu ya saratani. Tunashukuru sana, kwani wengi tulikuwa hatujui kwamba jinsi ya kujua hili maradhi ya saratani. Kwa hiyo sasa hivi tumepata elimu kubwa sana jinsi ya elimu ya saratani. Kwa hiyo tunashukuru sana tena, karibuni sana Sunway Islamic School. Ya sana, kwa sababu wanafunzi walikuwa hawajui hasa jinsi hiyo elimu ya saratani ya titi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Weza kia cheka. Pamoja tunaweza.